Dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, katika hadidu hii ya nne iliongoza kamati kwenye kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, vurugu katika shamba la Malonje. Kamati ilibaini kuwa katika nyakati tofauti kumekuwepo vurugu kati ya walinzi wa mwekezaji na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Mathalan, kumekuwepo na matumizi ya nguvu kupita kiasi ikihusisha silaha za moto upande wa walinzi wa mwekezaji na silaha za jadi kwa upande wa wananchi. Matokeo ya vurugu hizo zilipelekea mmoja wa walinzi wa mwekezaji kuuawa, lakini pia na wananchi kujeruhiwa kwa risasi. Mheshimiwa Spika, kamati ilishuhudia alama za wananchi kujeruhiwa kwa risasi ambapo ushahidi ulithibitishwa kwa nyaraka za hospitali zilizothibitisha majeraha ya risasi. Wananchi waliopigwa risasi walithibitisha kwa kamati kwamba wamepigwa risasi hizo na walinzi wa mwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika hili mtu aliyekuja mbele ya kamati wakati tuko uwandani, mmoja anaitwa ndugu Festo Kamwanga. Kwenye skrini ni yeye aliyepigwa risasi kifuani, shavuni na mguuni. Mbili, mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Elius Cosmas Kauzeni, yeye alipigwa risasi kichwani, ndio anaonekana kwenye skrini, na begani, na hadi sasa anaendelea kuishi na risasi hizo kichwani hadi sasa. Mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Dickson Charles Simkonde aliyepigwa risasi tumboni kama inavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati yeye anaitwa ndugu Nuru Togwa, yeye alikatwa masikio yote mawili kama anavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa Martin Kazikupenda Mpisi, huyu anayeonekana kwenye skrini, Mheshimiwa Spika, yeye alivunjwa miguu na hadi sasa amekuwa na ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, vurugu hizi zinaashiria uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi na kumiliki mali. Aidha, tatizo la uhaba wa ardhi kwa ajili ya uzalishaji ikilinganishwa na mahitaji linachangia mivutano isiyokoma baina ya wananchi pamoja na mwekezaji na hatimaye kutokea vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu.